Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema ya kuabudu katika siku hii ya leo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na mimi nitaisharika mchungaji msaidizi, lakini Mheshimiwa Mchungaji Dr. Amani Limo, Mheshimiwa Mchungaji Ishmael Mwipile, ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kwa kupata neema na kibali cha kushiriki ibada hii pamoja nanyi watumishi wa Bwana. Lakini pia ninanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kushukuru sana mchungaji wa usharika huu, mchungaji kiongozi, Mchungaji Kipingu, kwa kupenda kunialika na wachungaji wenzangu ili kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii ya baraka, ibada ya harambee katika usharika huu wa Temboni. Temboni tunawasikia jinsi ambavyo Mungu amewabariki na namna ambavyo Bwana anawapigania kila siku. Kazi zinazofanyika hapa tumekuwa tukishuhudiwa kuona namna ambavyo Mungu anawapigania. Lakini sisi wote tulioko hapa, namna Mungu alipotuvusha katika bonde la mauti wakati wa hangaiko kubwa la dunia kuhusiana na corona na maambukizi ya COVID-19, lakini Mungu ametuvusha mimi na wewe, hata sasa tunasema ni Ebeneza. Oh my God. Mheshimiwa Mchungaji Kipingu, ninakupongeza sana kwa ajili ya kazi ya Bwana, kazi za kitume, kazi za kimisionari na uinjilishaji katika usharika huu wa Temboni. Na ninawapongeza pia kwa ajili ya wazo la kuwa na harambee kwa imani, kamati ya maandalizi, lakini pia baraza lote la wazee. Kazi yenu ni njema. Niliona wazee wengi wakiongozwa na Mheshimiwa katibu wa baraza. Wazee wengi wako very serious, na hata nimejifunza sana hapa kweli. Kwa hiyo ninawapongeza sana baraza la wazee, lakini pia vikundi vyote vya usharika pamoja na washarika wote kwa ujumla. Mungu awabariki, kazi yenu ni njema sana. Na nilipoitwa kwamba nije kuhubiri hapa usharika wa Temboni, nikajiuliza, usharika huu ulivyo mkubwa, wako watu wakubwa hapo akina Dr. Mwangalaba, mimi naenda kufuata nini huko? Hata nikamwambia mchungaji, ungenihurumia tu, lakini mchungaji akanitia moyo. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu mchungaji wenu amenitia moyo sana kuja kwenye usharika mkubwa kama huu. Oh my God. Kwa hiyo Mheshimiwa mchungaji, nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kupata fursa hii adimu, fursa ya kuja kuwatumikia watu wa usharika wa Temboni. Mimi kwa kweli umenitoa kule Uswahilini kwetu kunileta maeneo ya uzunguni. Hii kwangu ni scholarship ya Marekani. Yaani naiona kama niko Washington fulani hivi. Kwa hiyo mchungaji, asante sana kwa kunialika na nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mabibi na mabwana, leo ni siku yetu ya harambee, na nilimuomba Mungu sana kwamba anipe neno la kuzungumza, na tukijua kwa hakika kwamba wakati huu ambao tunaendesha harambee hii ni wakati ambao dunia imepita kwenye msukosuko mkubwa sana wa kiuchumi na kifedha. Na Mungu akanipa neno lile lile la kalenda, na mimi ninaomba sasa niweze kusoma hilo neno la kalenda, neno lililoandikwa katika kitabu cha Mwanzo ambalo tayari tumekwisha kusoma, lakini kwa ajili ya ufunuo na kwa ajili ya wale wanaotufuatia pia katika ibada hii. Na katika ibada hii pia tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Usharika wetu una television na TV online, kwa hiyo tutachukua kipande cha mahubiri na nafikiri tutaweka pia kwenye line yetu. Wangapi ni washiriki wa sisi wanaoshirikiana pamoja na sisi kwenye online? Hebu nione. My God, washirika wengi kweli hapa. Hebu mjipigie makofi mengi Ya shangwe kabisa. Sasa bila shaka mlikuwa mnashiriki hamjajiona, sasa mtajiona live na nyie. Ni zamu ya kwenu ya kujiona live kwenye television ya kwako. Pigie tena Bwana vigelegele vingi. Hallelujah. Kwa hiyo tunao vijana wawili, tunaye ndugu yetu Frank pamoja na Adam. Hawa kila mara wamekuwa ni watumishi katika hiyo television. Mabibi na mabwana, neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 41 mpaka wa 45. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 41 mpaka wa 45. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 41 mpaka wa 45. Na kwa unyenyekevu ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mafuta na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wote wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Safenati Penea, Safenati Panea, Fasenati Panea. Akamuoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Safenati Penea. Safenati Penea ni Kimisri, na tafsiri yake ni kwamba hata sasa Mungu anasema. Hata sasa Mungu anasema, ndio tafsiri ya hilo jina Safenati Penea. Safenati Panea. Farao akamuita Yusufu Safenati Panea, akamuoza Asenati binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, uhimidiwe na kutukuzwa na kuinuliwa. Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya watoto wako wa usharika huu wa Temboni na mamia na maelfu na mamilioni ya watu wanaotusikia mataifa yote duniani siku hii ya leo. Ninakusihi e Bwana, ulibariki neno lako, useme na ulimwengu waziwazi, wala usinyamaze. Asante kwa ajili ya wanakanisa hawa wa usharika huu, na asante kwa ajili ya kila mmoja. Baba, ninajua ya kwamba wewe hulituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Sasa e Bwana, useme na kanisa lako waziwazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, jina lipitalo kila majina. Mioyo yetu imengoja na kuona kiu na shauku, na asante kwa sababu utasema nasi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno hili ambalo tumelisoma katika siku hii ya leo ni neno ambalo linatuongoza katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania siku hii ya leo, na katika mimbara zetu zote za kanisa Tanzania la Kiinjili la Kilutheri Tanzania litahubiriwa neno hili kwa kadiri ya uvuvio ambao Roho Mtakatifu anatuvuvia. Na neno kuu ambalo tumepewa la kutuongoza katika wiki nzima Katika kalenda zetu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni juu ya neema ya Mungu inayotuwezesha au neema ya Mungu inatuwezesha. Kwa hiyo ninajua kwa hakika kwamba tunapata nafasi nzuri ya baraka ya kupata ufafanuzi na mambo kadhaa. Lakini pia katika neno hili ambalo tumesoma, nimeomba Mungu sana atupe kichwa kinachoendana na harambee yetu, na ni harambee kubwa sana ya ndani katika usharika wetu. Na ninawapongeza sana kwa kuwa na sababu ya kuwa na harambee ya ndani ya sisi wenyewe ya kwetu ndani. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwa dakika chache juu ya ujumbe unaosema anwani yako sahihi au utambulisho wako sahihi. Anwani yako sahihi au utambulisho wako sahihi. Kwa lugha nyingine ya Kichaga cha Marangu tunasema your true identity. Your true identity. Utambulisho wako sahihi. Kuna mambo ya kitheolojia machache ambayo tunayaona katika kitabu hiki cha Mwanzo. Yusufu akivalishwa vazi la kifalme, Yusufu akipewa mamlaka kuwa kiongozi wa taifa la Israeli kama waziri mkuu, lakini pia Yusufu akienda huko na huko duniani kufanya mambo makubwa ya kiuchumi na kukusanya chakula ambacho kiliweza kuilisha dunia kwa miaka 7. Na Mungu akamsaidia Yusufu, kwa neema ya Mungu akaweza kutumika katika hiyo nchi ya Misri. Kwanza kabisa kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyaangalia. Kwanza kabisa ni historia ya Yusufu mwenyewe mpaka kufikia kwenye lengo la kusudi ambalo Mungu alikuwa amemwekea katika maisha ya kwake, na maisha yenye kusudi, maisha yenye kusudi na kusudi la Mungu kutimia katika maisha ya Yusufu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya kitheolojia hapa ambayo tungependa kuangalia na sisi wenyewe tuweze kuona katika maisha yetu ya kawaida ni wakati gani ambao tunapita, lakini pia tukijua kwa hakika ya kwamba tunapitia kwenye msukosuko mkubwa, dunia inapita kwenye msukosuko mkubwa wa COVID-19, msukosuko mkubwa wa kiuchumi na wa kifedha uliosababisha makampuni mengi labda kukolapsi kibiashara na kiuchumi. Lakini sisi wa kanisa katika huu msukosuko ulioikumba dunia, kwetu unaleta ishara gani na unaleta dalili zipi, na ni mambo gani ya msingi ambayo kwa kweli kimsingi tunapaswa kwenda nayo? Tumsifu Yesu Kristo. Na hata kabla sijafundisha, mimi sijui kuhamasisha sana sadaka, sijui sana kuhamasisha sadaka, lakini najua kufundisha, kwa maana ya kwamba kama ukipata mental liberation, ukipata ufahamu au ukombozi wa kifikra, kwa vyovyote vile utamtolea Bwana dhabihu na sadaka, tena kwa kutetemeka na kwa hofu. Na mimi najua ibada hii ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, Mungu atatuvuvia na maarifa na ufahamu na nguvu ya kukabiliana na maisha yetu. Na Mungu anapotubariki na sisi tunaweka nadhiri ya kumtolea yeye dhabihu na sadaka. Wako wapi watu ambao wanasema amina pamoja nami? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mchungaji, tulifikiri labda ututafutie kichwa kinachozungumzia sadaka, sadaka, sadaka. Lakini kinyume chake nazungumza juu ya anwani yako sahihi. Nazungumza na wewe personally, nazungumza na wewe binafsi, nazungumza na maisha ya kwako binafsi. Na mimi sijali kwamba nazungumza na umati wa watu, najua nazungumza na mtu mmoja hapa ambaye Mungu amemkusudia katika ibada hii. Hallelujah. Anwani au utambulisho. Utambulisho sahihi ni picha iliyomo ndani ya mtu inayoweza kumtambulisha mtu na kumjulisha Na kumthibitisha mbele za watu wasiomfahamu au wale wanaomfahamu waweze kumfahamu sawa sawa. Ndio maana kila mara tunaulizwa utambulisho au kitambulisho pale kinapohitajika kwa ajili ya kutambulishwa. Na napozungumza juu ya utambulisho, sizungumzi vitambulisho hivi vya kawaida. Nazungumza ile taswira ya ndani ya ndoto ya mtu iliyoko ndani yako, namna ambavyo wewe mwenyewe unajiona kuwa nani. Ningewaita watoto wa Sunday school hapa, ningewauliza, wangeniambia, kiwauliza unategemea kuwa nani baadaye, hajaanza chekechea, lakini atakwambia nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot, nataka kuwa engineer, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hiyo ni picha inayokaa ndani ya mtu, na huo ndio utambulisho sahihi ambao uko ndani ya mtu tangu mtu anazaliwa katika maisha ya kwake. Na kila mtu ameshika utambulisho wake. Hakuna mtu ambaye anazaliwa, mtoto mdogo yoyote anapozaliwa, anazaliwa akiwa amekunja ngumi, kwa maana ya kwamba anazaliwa na anakaa kwa miaka kadhaa, pengine mwaka mmoja au miwili, bado utakuta saa zote kitoto kikilala kinakunja mkono namna hii, kwa maana ya kwamba anashikilia kile kitu ambacho Mungu alimpa, sawa sawa na neno la Bwana katika kitabu cha Ufunuo anasema, shika sana ulicho nacho asije muovu akaitwaa taji yako. Sema amina. Kwa hiyo hakuna mtoto anazaliwa amenyoosha vidole hivi, hiyo haipo, kwa maana kila mtu amezaliwa na kitu cha kwake. Yusufu alizaliwa ameshikilia utawala, mamlaka. Anwani yake sahihi ni leader, a very great leader, an international leader. Na akaona maono na ndoto. Ile picha aliyoiona akawaambia ndugu zake, akaambia nimeota ya kwamba ninaona nyota na mwezi, jua na nyota na mwezi vinaniinamia. Lakini si hivyo tu, na miganda ilikuwa inaniinamia na kuinamia mganda wangu. Mnafahamu sana habari ya ndoto ya Yusufu. Baba zake na ndugu zake wakamuuliza, unatuambia nini kwamba sisi tutakuja kukusujudia wewe? Lakini Yusufu alikuwa amesema picha ya maisha anayoiona na anwani yake sahihi kama mtawala. Biblia ninayosoma inaniambia ya kwamba ndugu zake walimchukia sana kwa sababu ya ile ndoto na tafsiri ya ile ndoto. Na hata siku ambayo walikubaliana kumuuza kwa Waishmaeli au Waarabu, na walisema tu tumuuze tuone sasa ya kwamba ndoto zake zitakuwaje, kuona ya kwamba maono yake yatakuwaje. Na hapa nataka nizungumze kidogo juu ya maono na ndoto na nguvu ya ile picha iliyoko ndani ya mtu, na namna ambavyo wakati mwingine anwani yako sahihi au utambulisho wako sahihi, your true identity, wakati mwingine inavyoweza kupitia kwenye crisis au kwenye msukosuko fulani katika maisha ya kwako. Kwa nitafundisha kabla sijahubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Kwanza kabisa nataka kuzungumza juu ya harambee hii ambayo mmeiandaa wakati huu ambao kimsingi kwa macho ya kibinadamu ni wakati ambao inaonekana kama kuna financial crisis, economic crisis na life crisis. Kuna msukosuko wa kiuchumi, kuna msukosuko wa kifedha na kuna msukosuko wa kimaisha kwa namna ya kawaida. Tuna lockdown ya ndege, huwezi kusafiri, huwezi kwenda hapa, huwezi kwenda hapa. Lakini usharika wa Temboni na mchungaji wao mchungaji Kipingo akasema tunaandaa harambee wakati huu. Let me tell you, wakati ambao ni wa msukosuko ndio wakati mzuri zaidi kuliko wakati wa neema. Na hapa nataka nikuambie kitu kimoja tu, the impact of life crisis, mchango au umuhimu wa msukosuko katika maisha. Unaweza ukawa tangu COVID imeingia unatetemeka, unajiuliza kwamba mambo niliyokuwa nimepanga, dream niliyokuwa nayo, maisha yangu yameharibikiwa. Nataka nikuambie, badala ya kuharibikiwa yanaenda kufaa na kutimia, na ndoto yako itatimia kuliko pale kwanza. We need a Katika kutimiza ndoto ya maisha yetu, katika kutimiza maono tulio nayo, kitu ambacho tunakihitaji kabisa katika maisha ya kawaida, we need a life crisis. Oh my God. Tunahitaji msukosuko wa maisha ili kufikia malengo. Sasa najua kwa hakika unaweza ukasema, mchungaji unaenda wapi? Mimi ni mtheolojia na kazi yangu ni kukuchanganya kama chips mayai, baadaye nitakukusanya kama chapati hapo mbeleni, baadaye utakusanyika tu. Lakini let me tell you the truth, acha nikwambie ukweli kabisa ya kwamba katika maisha ya kibinadamu, ili uweze kufikia malengo ambayo Mungu amekusudia na kufika kwenye ndoto ambayo Mungu amekusudia na kufikia kwenye anwani yako sahihi, kile kinachohitajika ni msukosuko. Msukosuko ni usafiri wa haraka wa kukufikisha mahali ambako Mungu anakusudia ufike. Kwa hiyo nataka nizungumze kidogo hapa, waheshimiwa mabibi na mabwana, watu wa usharika huu wa Temboni, the impact of life crisis, impact ya crisis, impact ya msukosuko. Na niko hapa kuwatia moyo kwamba baada ya msukosuko huu wa COVID-19, you will never be the same again. Hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Lazima uongezeke kwa jina la Yesu. Imani yako itaongezeka, hali yako ya kiuchumi itaongezeka, hali yako ya kifedha itaongezeka, hali yako ya kimaisha itaongezeka. Wako wapi watu wanaosema amina hapa pamoja nami? Hali ya ibada itaongezeka, hali ya kiroho itaongezeka. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafikia malengo yaliyokusudiwa na mbingu bila kupitia kwenye crisis, bila kupita kwenye msukosuko. Kwa hiyo nataka niwatie moyo nyinyi ambao mlishakuwa na pressure kwenye biashara, ushakuwa na pressure kwenye kazi, ushakuwa na pressure nyumbani, ushakuwa na pressure ukafikiri nyumba haitamalizika. Mchungaji pole, mlishakuwa na pressure ya kwamba miradi ya usharika itasimama. Haisimami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio kwanza tunaendelea mbele. Hallelujah. Yusufu alikuwa na ndoto na aliwasimulia ndugu zake, na ndugu zake walijua na wakamwambia wewe ni bwana ndoto. Lakini Mungu alikuwa na kusudi ya anwani sahihi ya Yusufu, ya kwamba hatabaki tu kuwa last born au mtoto wa Yakobo katika nyumba ya Yakobo peke yake. Alikuwa ana anwani ya waziri mkuu. Alikuwa ana address au utambulisho wake sahihi. Mungu akimwangalia anamuona kama waziri mkuu wa Egypt, wakati baba yake na ndugu zake wakimuona wanamuona kama mshikaji tu, kijana mdogo wa nyumbani. Lakini Mungu alimuona kama waziri mkuu na anwani yake ndivyo ilivyokuwa inasoma. Sasa kama anwani inasoma katika ulimwengu wa roho ya kwamba huyu mtu ana address hii, mahali ambako anapaswa kupita ni kwenye msukosuko. Na msukosuko ambao unalazimika upitie, hata kama hakuna maombi yanayoweza kuondoa msukosuko wenye kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako. Nasema mchungaji, no, nitafunga. Hata ukifunga, hata ukinena kwa lugha kiasi cha Roho Mtakatifu kutumia dictionary. Unajua kuna walokole wananena kwa lugha kiasi ambacho Roho Mtakatifu lazima atumie dictionary. Rika rika anaangalia hii nini? Lazima atafute dictionary au kamusi. Nakwambieni hata mnene kwa lugha kiasi cha Roho Mtakatifu kutumia dictionary, mchungaji Mwipile, pale ambako Mungu anataka kukupitisha, kwa sababu hakuna kureach, hauwezi kureach your destiny, hauwezi kufikia kwenye malengo ya kimbingu bila kupita kwenye msukosuko. Kama unabisha, nenda kamuulize Yesu. Yeye ni mchungaji, ni mwana wa Mungu. Alilazimika kupita kwenye crisis ya msalaba na bakora za kumtosha na misumari ya nchi sita. Akaenda Gethsemane kwenda kuomba, Baba, ninakuomba kikombe kiniepuke. Hakutoa jasho la malaria, alitoa jasho la damu. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Anataka kubadilisha anwani sahihi, lakini Mungu akasema anwani yako wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Jina lako ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Anwani yako sahihi ni Mwokozi wa ulimwengu.
Utamwaga damu, utakufa, utafufuka siku ya tatu. Lakini kwa nyama na damu, kwa sababu ni sheria ya asili kutengeneza anwani kwa sababu ya kupita kwenye msukosuko. Nisikilizeni sawasawa ninyi watu mlioko leo, kwa sababu kuna watu ambao washavurugwa na kukata tamaa. Niko hapa kuijenga imani yako tena. Wewe ambaye umeshavurugwa na hali iliyoikumba dunia, lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Akalia, jasho la damu likamtoka. Malaika wa Bwana akaja akamtia nguvu. Lakini Elia na Musa wakaja wakafanya kikao, na Biblia inasema katika kitabu katika masinoptiki, kitabu cha Marko pamoja na Luka pamoja na Mathayo, wanasema ya kwamba walipokuja Musa na Elia, Mheshimiwa Mchungaji Kipingu, ajenda ilikuwa moja, wakazungumza habari ya kufariki kwake. Wewe umeomba ya kwamba kikombe kikuepuke, Musa na Elia wamekuja, ajenda dogo ni habari ya kufariki kwako, na unafariki kwa kupigwa vibaya mno na kukataliwa na kutemewa mate. Crisis, msukosuko na maisha yako, ili kutengeneza anwani kwenye maisha yako. Kwa sisi watu wa religious economy, kile ambacho tunakiona leo baada ya COVID-19, madhara yanaweza yakawepo, kwa sababu hata Yesu madhara ya msukosuko anazo alama za misumari. Hata mbinguni tutamjua kwa alama za misumari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alama inaweza ikabaki kama alama za misumari, lakini anwani yetu lazima itasomeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi niko hapa kukuhakikishia kwamba anwani yako itasomeka kwa jina la Yesu. Na hata wakati ambao Yesu amewekwa msalabani, Pilato alitengeneza kibao akakiweka pale kwenye msalaba wa Yesu, kwa sababu aliweka majambazi wawili upande huu na upande huu. Alafu wazee wakaenda wakamwambia Pilato, usingeandika hicho kibao, kiondoe hicho kibao ulichoandika Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Sema ungeondoa hicho kibao, lakini that was the true identity. Walimweka katikati ya majambazi ili kuvuruga na kuondoa ile anwani isisomeke sawa sawa. Na wakaenda kwa Pilato kumwambia iondoe hiyo anwani. Pilato aliwaambia jambo ambalo nalihubiri hapa, ambalo hata ningekutana na ndugu zake Yakobo, ndugu zake Yusufu, watoto wa Yakobo, ningewaambia iliyoandikwa imeandikwa. Na mimi nataka nikwambie hivi leo, kwenye maisha ya kwako, iliyoandikwa imeandikwa. COVID-19 haiwezi kufuta yaliyo, my God, my Lord. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hali mbaya haiwezi kufuta maisha ya kwako. Mapepo hayawezi kufuta maisha yako. Yaliyoandikwa yameandikwa. Na mimi ninaona kwenye maisha yako kuna mambo yaliyoandikwa na yatatimia. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa hapa nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka kuzungumza juu ya safari ya Yusufu theologically. Nazungumza juu ya safari ya Yusufu theologically, na katika theolojia Yusufu ana kitu tunachokiita P4. Yeah, tuna kitu ambacho tunakiita 4 P's of Joseph au P4 za Yusufu. Actually nitakuwa nafundisha na kutafsiri tu, utaelewa vizuri. Kwanza kabisa, step ya kwanza ya Yusufu alipoanzia kituo cha kwake cha kwanza cha kwenda Misri, ya kwenda kufikia kwenye malengo ambayo alikuwa amekusudiwa, alianzia kwenye shimo. Alianzia kwenye shimo. Alianzia kwenye shimo. Anakwenda Egypt, anakwenda kuwa prime minister, lakini alianzia kwenye shimo. Kwa hiyo watheolojia wanasema alikuwa na vituo vinne vinavyoitwa 4 P's of Joseph au P4 za Yusufu. P ya kwanza ni shimo, inaitwa pit. P ya pili Potiphar's house. P ya tatu prison.
P ya nne, Prime Minister's Office. P ya kwanza nimesema ni pit, ambayo ni shimo ambako walimtupa katika shimo ndugu zake. Baadaye walimuondoa, wakamuuza, akaenda kwenye nyumba ya Potifa ambayo wa theolojia tunasema Potiphar's house. P nyingine, aliposingiziwa kesi ya ubakaji, akaondoka katika nyumba ya Potifa akaenda magereza ambako ni prison. Na P ya nne ni P ya ofisi ya waziri mkuu alipoingia kwenye Prime Minister Office. P, 4 P's of Joseph. Kwa hiyo mimi ninachokiona katika P zote hizi zilikuwa ni P za msukosuko, isipokuwa P moja ambayo ndio hii niliyoisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo. Hiki kitabu cha Mwanzo katika mlango wa 41 mstari wa 41, kile ambacho nimesoma pale ni P ya Yusufu ya tatu. Ni P ya Yusufu ya nne, I'm very sorry. Ni P ya Yusufu ya nne. Na Farao akampokea, akamvalisha mavazi, akamvalisha pete, akamweka kuwa waziri mkuu wa nchi. Akaingia kwenye Prime Minister's Office, yaani ofisi ya waziri mkuu katika P ya nne. Sasa mabibi na mabwana, theologically wote tunaweza tukawa tunapita mahali fulani, na kila mtu aliyeko hapa sijui kwamba yupo kwenye P ipi. Mimi sijui uko kwenye pit, kwenye shimo, sijui upo kwenye nyumba ya Potifa, Potiphar's house, sijui uko kwenye vifungo, prison, kwenye vifungo vya kiuchumi, vifungo vya kifedha, mimi sijui, lakini najua ya kwamba safari yetu ina P nne. Hatutaishia kwenye P ya kwanza wala ya pili wala ya tatu, lakini tunategemea kwenda P ya nne. Na mimi ninajua ya kwamba ipo P ya nne. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Wengine wanaweza wakakuona saizi huko kwenye shimo, asikudharau mtu, hautafia kwenye shimo, bado utatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Oh my God, my Lord. Wengine wanaweza wakakuona leo huko nyumbani kwa Potifa, una ajira ngumu, una manyanyaso kazini kwa Potifa, hakuna amani, una mahangaiko katika nyumba ya Potifa, mshahara hautoshi, unaishi kwa shida. Watu wasikuone ya kwamba wewe ni mbangaizaji na kibarua, bado hautaishia hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bado una mahali ambako unaenda. Oh my God, my Lord. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kwa social distance, mwambie vyote hivyo ni vituo. Mwambie vyote ni vituo. Lakini usifikiri ya kwamba nimefika kwenye destiny yangu mchungaji Limo. Vyote ni vituo. Bado sio nukta, bado hapo ni koma. Kuna mahali ambako Jehova anawapeleka watu hawa. Bado hapo sio anwani sahihi. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Zote ni P. Zote ni P. Ujue Ibilisi anavyojua kuvuruga. Zote ni P. Pit, P. Potiphar's house, P. Prison, P. Unaweza ukafikiria kwamba wewe ni mtu wa PP, kama zimeshafika tatu naishia hapo. Nitadai ya nne kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaambia kwamba hamtaishia kwenye mashimo. Hata kama mmezikwa, hata kama mmechimbiwa makaburi, hata kama umeshushwa moyo, hautabakia pale. Hautabakia pale. Wako wapi washindi ambao wanasema sintabakia pale? Na mimi ninasimama. Oh my God. Nisubirini hapo kwanza, msiniletee, msinivuruge hapo. Hallelujah! Hebu punga mkono wako pamoja nami, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Ninawatangazia hivi leo, hautabakia kwenye msongo wa mawazo, hautabakia kwenye taabu, hautabakia kwenye huzuni, hautabakia kwenye shimo, hautabaki. Wako wapi washindi ambao wanasema sintabakia kwenye shimo? Na mimi ninawatangazia, nenda mpaka pia nne. Haleluya.
Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema bado nina safari? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie bado nina safari, bado nina safari. Uchumi wangu ukiwa kwenye shimo, bado nina safari. Uchumi wangu ukiwa kwenye nyumba ya Potifa, bado nina safari. Uchumi wangu ukiwa kwenye vifungo, bado nina safari. Sintabakia pale. Piga Yesu asikie. Haleluya! Na mimi ninatangaza kwa neno la Bwana, watu wa usharika wa Temboni, hakuna mauti wala mamlaka wala malaika wala yaliyoko juu wala yaliyoko chini yatakayotuzuia. Wale ambao waliokusababishia mateso, bado kuna pia nne. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Piga tena vigelegele. Haleluya! Temboni, haleluya! Watu wa pia nne. Haya, haleluya! Wako wapi watu wa pia nne hapa? Wako wapi watu wa pia nne? Wako wapi watu wa pia nne? Piga vigelegele, Yesu asikie. Umenisema sana adui yangu nilipokuwa kwenye piti. Umenisema sana adui yangu nilipokuwa kwenye Potifa house P ya pili. Umenisema sana adui yangu nilipokuwa kwenye P ya tatu. Oh, utaisoma namba napoingia kwenye P ya nne, bado nitaingia kwenye P. Hallelujah. P ya kwanza kwenye shimo, crisis, msukosuko. Upendo wa Yusufu kwa baba yake na namna baba yake alimpenda akajaribu kumpetapeta. Upendo wa kutulia, comfortable zone, comfortability zone. Muda wa kupumzika hauwezi kuleta hatua ya maendeleo katika maisha ya mwanadamu, lakini muda wa msukosuko unampeleka mtu kwenye maendeleo makubwa. My God, hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Anwani yako haiwezi kusomeka bila msukosuko. Kwa kama umepata msukosuko wa kiuchumi na wa kifedha, anwani inataka kusomeka sawa sawa. Kuna anwani ambayo inasomeka. Oh. Anaambia mchungaji, unasemaje? Kwani ninyi hamfahamu ya kwamba Musa kama hakupata msukosuko wa kesi ya uuaji, murder case, katika nyumba ya Farao, asingekuwa Musa. Lakini alipopata msukosuko wa kupatikana na kesi ya kumuua Misri, kesi ya mauaji, murder case, ikamtoa nyumbani kwa Farao, akaenda mpaka kukutana na Mungu katika mlima wa Horebu. Musa ndiye mtu ambaye amekuwa a very greatest person all over the world, kiasi cha kumshauri Mungu. Wakati Mungu alipopata hasira akitaka kuua wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, uache hasira na uovu wako, upate sala ya toba. Musa, mtu wa ajabu ambaye mazishi yake na kaburi lake lilichimbwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu alishiriki kwenye mazishi ya Musa, lakini hakufikia hicho kiwango mpaka msukosuko ulipotokea. Unaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Nasema habari za Sauli, the first king of Israel, mfalme wa kwanza wa Israel. Hakuweza kupata ufalme mpaka wakati ulipotokea msukosuko wa kiuchumi nyumbani kwao. Wakaibiwa magari, punda zikapotea mchungaji. Wakaenda kutafuta punda. Wakati wameenda kutafuta punda porini, ndio wakati ambao walikutana na Samueli. Na Samueli akamwambia Sauli, haukuja hapa kwa sababu ya kutafuta punda. Huu ni msukosuko Mungu aliusababisha ili uje hapa ukutane na ufalme. Acheni niwaambie ninyi mlioko hapa watu wa Temboni, wakati wa msukosuko wa dunia, kama umepoteza punda, hautaona punda peke yake, utaona na ufalme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Haleluya. Sasa nataka kusema nini hapa?
Nataka kuzungumza juu ya jambo la pili katika process zote za Yusufu kufikia kwenye anwani yake. Alibadilisha nguo mara tano. Alibadilisha mavazi mara tano. 5 times. Na maana nyingine muonekano wake ulibadilika mara tano. Twende taratibu na utanielewa sawa sawa. Haijalishi muonekano namna unavyoonekana leo, na haujaanza kuonekana hivyo leo wewe. Watu wenye ndoto wanaweza wakaonekana kwa taswira tofauti tofauti, na watu wanavyokuona leo wasifikiri ya kwamba hapo ulipo ndipo utakapokuwa milele. It is just a process. Hautakaa hapo milele. Kuna mahali ambako unaenda. Sema amina. Kwa hiyo ikiwa Yusufu alibadilisha mavazi mara 4, mara 5, usiogope namna ambavyo leo unaonekana, na usiogope namna ambavyo taswira yako inavyoonekana, au hali yako ya kiuchumi au ya kifedha au ya kiroho inavyoonekana leo. Ni aina tu ya mahali ulipo, na Mungu anakusudia kukufikisha mahali fulani. Sema amina. Biblia inasema Yusufu alibadilisha mavazi yake mara 5. Kwanza kabisa, vazi la kwanza ni joho la rangi nzuri alilovalishwa na baba yake, na lilikuwa ni joho la rangi ya zambarau, rangi nzuri, joho zuri la maridadi ambalo ndugu zake walimvua. Huo muonekano wa hali fulani ambayo ni nakshi. Yaani kuna watu wanaamini ya kwamba kabla ya COVID-19 biashara yake ilikuwa nzuri sana, kwa hiyo haiwezi kurudi pale. Ngoja nikwambie, Yusufu alivuliwa vazi lake la kwanza ambalo lilikuwa mpaka linaleta wivu kwa ndugu zake. Babake alimshonea kanzu nzuri ndefu ya rangi ya samawi, yani rangi mbalimbali, ilikuwa ni many colors. Biblia ndivyo inavyotafsiri kwenye Biblia ya Kiingereza, ilikuwa ya rangi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama aina fulani ya joho ambalo linapendeza kwa namna ya pekee, na nyumbani anapendeza na anakaa kwa baba yake, na alikuwa kwenye hali ya tunasema comfortable zone. Alikuwa amevaa hilo vazi. Lakini Biblia inasema ndugu zake walimnyang'anya hilo vazi. Huo muonekano wa kwanza uliondolewa, ukaondolewa, akabaki uchi. Hawakumvalisha nguo, walimvua nguo wakamuuza kwa Waarabu, akabaki uchi, akabeba kama alibeba meno ya tembo, kama alibeba almasi. Ninyi wa Tanzania na Waafrika mnajua biashara za watumwa, Waarabu walivyoweza kuwatumikisha watumwa hapa Afrika, huko Bagamoyo na kwingine. Kwa hiyo alibeba mizigo, mtoto wa kindakindaki kutoka nyumbani kwa babake, akabeba mzigo, akaenda na msafara wa Waishmaeli Waarabu. Hana nguo, vazi la kwanza limevuliwa na ndugu zake. Akafika nyumbani, akafika Egypt, akauzwa kwa Potifa. Akavaa vazi la pili ambalo watheolojia tunasema alivaa vazi la utumwa. Utumwa ni mavazi waliokuwa wanavaa watumwa ambao hawana mshahara katika nyumba ya Potifa. Akawa mtumwa. Mtumwa hana mshahara. Ilikuwa sio ajira, ilikuwa ni kazi, kwa sababu umenunuliwa, unafanya mpaka mauti itakapokukuta, lakini hakuna mshahara wala sio kibarua. Akavaa vazi la utumwa katika nyumba ya Potifa. Na vazi jingine alilolivaa la tatu ni vazi la wafungwa. Baada ya hapo alipata kesi, akavalishwa vazi la wafungwa. Anaonekana muonekano tena wa magereza. Na ninyi mnafahamu mavazi ya magereza hapa Tanzania. Mchungaji huyu wa Segerea atakuwa anafahamu zaidi, maana yake alikuwa karibu na Segerea. Na yule pale ndiye amekremisha kabisa, maana ndio majirani zake pale. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa akavaa mavazi ya magereza, akaonekana muonekano wa tofauti.
Mpaka alipotafsiri ndoto za baadhi ya wanyweshaji na waokaji katika gereza lile. Na baadaye mfalme alipoota ndoto Farao akakosa tafsiri, wakamuita Yusufu. Biblia inasema ya kwamba akaitwa Yusufu, akanyolewa nguo, akanyoa nywele zake, halafu akabadili nguo. Unabisha wewe ulikuwepo? Kuna watu wanabisha hata hawajaelewa neno. Na wale mafarisayo hapa nasema, wale ndugu zangu wa mliookoka zamani na wana walokole wenzangu wako hapa wa zamani, tumsifu Yesu Kristo. Mama Show, mafarisayo hawa sasa wanasema imeandikwa wapi kwamba alibadilisha nguo? Ngoja nikupe andiko bwana, sitaki ugomvi. Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 14. Hilo ni vazi la nne la Yusufu. Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa nywele zake, akaenda saluni, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Kwa sababu alikuwa hawezi kuingia kwa Farao na nguo za magereza. Alienda akashevu, alafu akabadili nguo, akavaa nguo za Kimisri, nguo za kiraia, nguo za Kimisri za waswazi wa kawaida. Yaani hapa tungesema kama hakuvaa dera basi majanga. Halo. Halo, hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Kwa akabadili nguo, akaonekana kama amevaa mavazi ya Kimisri, na hili lilikuwa ni vazi lake la nne. Akaingia mbele ya Farao. Na Biblia ninayosoma inaniambia alitumia only 3 minutes of favor, dakika 3 zenye kibali. Ndoto ya Farao na tafsiri yake, ukiisoma ile ndoto pamoja na tafsiri yake mbele za Farao, wa theolojia anasema Yusufu alisimama kwa dakika 3 mbele ya Farao, lakini ndani ya dakika 3 alihakikisha kesi ya kwake ya ubakaji ya kusingiziwa iliyoko mahakama kuu haitatajwa tena, na hakuna hukumu wala hakuna jaji wa kuiulizia hiyo kesi, anaimalizia hapo hapo. Miaka 1000 mbele za Mungu, mbele za wanadamu ni sawasawa na siku moja mbele za Bwana, na siku moja mbele za Bwana sawasawa na miaka 1000. Usiogope miaka uliopoteza, zipo dakika 3 za kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mai, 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 mai. Hivi wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Woo! Ndani ya dakika 3, ndani ya dakika 3 Yusufu alitafsiri ndoto. Yusufu alihakikisha kesi yake imeisha. Alihakikisha harudi magereza. Alihakikisha haondoki mbele ya Farao. Hakuwa na manunguniko. Tatizo la watu ninyi mmefulia, yani Mungu wa Israeli. Ukisimama mbele mahali penye fursa, usianze kulalamika. Unajua angesimama mbele ya Farao. Kwanza kabla sijakutafsiria Farao, Mheshimiwa Rais, kabla sijatafsiri ndoto yako. Hivi ushaonaga watu wakipendanaga mbele ya marais? Nyie bahati nzuri na wengine mnafanya kazi kule Ikulu, au tunakwenda kwenye mahojiano wakati mwingine unakwenda Ikulu, unashangaa watu wanaelezea matatizo mengi. Yani akisimama matatizo unajua, matatizo unajua, matatizo. No! Kama unapata kibali, hakikisha ya kwamba unatumia to the maximum in the name of Jesus. Angeweza kusimama Yusufu akaanza matatizo. Mheshimiwa Rais, nitakutafsiria ndoto. Nitakutafsiria ndoto, lakini ukae ukijua kwa hakika mimi kwetu sio hapa. Umeona eh? Kwetu sio hapa. Mimi ni mtoto wa Yakobo, mzee mmoja hivi wa Kiebrania. Alafu nilikuwa sina hatia. Nina mauchungu mimi, na mauchungu na magaza. Nimeonewa mimi. Nikauzwa na ndugu zangu, nikatoka huko, nikanitupa kwenye shimo, mara yani wakaninyang'anya. Mimi siwezi kuongea saa hizi, nipeni kwanza chumba cha kulia. Na watu wengi wamejeruhika hapa. Majeraha ya kwako ambayo umepita nayo, hiyo ilikuwa ni tiketi ya kubadilisha, ya kuhakikisha ya kwamba unafika mahali ambako Mungu anakusudia ufike. Usibebane na matatizo.
Mbele ya Farao Yusufu angeanza kuelezea nikauzwa hapa. Alafu ikawa kama balaa, haki ya Mungu hii ni mkosi, sijui ni mzimu wa namna gani. Huyo ni Mchaga wa huko Machame Ndesanjo. Haki ya Mungu hata sielewi. Yaani sijui ni mzimu, sijui ni laana. Alafu nikaletwa mpaka hapa, haki ya Mungu, yani nikimwangalia huyo Potifa hapo mbele, huyo mkuu wako wa majeshi, napata kichefuchefu. Manake Potifa na mke wake wako pale. Unaonaje mtu aliyekusingizia kesi alafu yuko pale na wewe umeitwa mbele ya Mheshimiwa Rais ambaye anaweza kukutetea na una hakika ya kwamba ukitafsiri ndoto hii unarudi gerezani au unaenda wapi? Nataka upate homework ya brain yako kwanza. Kukupigia kelele hapa unilipi. Nataka ufikiri kwanza. Unajionaje ukiwa mahali ambako mtesi wako una mahali ambako unataka kumbania na ushapata nafasi? Hivi ungefanyaje kwa mfano kama ni wewe? Yaani huyu mama hapa muondoeni kwanza, manake hata yani sioni kama sipati network. Ndoto inakuja inapotea kwa sababu ya huyu mwanamke yuko hapa. Sasa kama ni mlokole sasa. Rikapasi ri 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 ri. Oh, robo. Roho anaugua ndani yangu. Roho anaugua kwa ajili ya huyu mwanamke mke wa Potifa. Roho anaugua mfalme, roho anaugua, roho anaugua. Na watu wamesimama, nchi imesimama. Rais yuko hapo. Hivi unajua maombi mengi ya walokole ni maombi ya majeraha tu. Yaani ni maombi ya matatizo. Hata wakienda mbele za Mungu hawamwambii Mungu direct, God, Mungu, niko hapa, ninahitaji hiki na wale. Ruku baba. Yaani sio mbele, mbali na Farao, mbele za Mungu tu walokole wakifika. My God, my Lord. Jana kule Kariakoo amedaiwa kodi hajauza. Yesu Mwokozi. Kwenye mkesha. Rrrr, baba, baba, baba. Biblia inasema njooni mbele zangu, toeni hoja zenu, semeni, mtoeni hoja mpate kupewa haki yenu. Kwa hiyo Yusufu angesimama pale, angeanza rikapasi robu, baba, baba, unajua mimi sikuwa na hatia katika jambo hili, nilionewa tu. Nini Yusufu? Muondoeni kwanza huyu mama, roho amegoma kuzungumza kwa muda mpaka mauchungu unayotembea nayo yanakunyima fursa. Yusufu hakuhangaika na angeweza kumwambia Farao, tafadhali mimi ni hata huko gerezani ulikonitoa mheshimiwa, kabla sijakutafsiria ndoto, mimi nimesingiziwa kesi ya ubakaji na mama mwenyewe huyo hapa na hapa kabisa, haki ya Mungu sijawahi hata kumgusa, yani sijui chochote. Mchungaji Limo huyo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa, alafu mpigie Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Hallelujah. Go straight to the point. Maisha yako sio maisha ya kuanza kubabaishana na watu waliokujeruhi. Sio watu kuhangaika, sijui na wifi yangu alinifanya hivi na huko nilifanywaga hiki na hiki. Achana na hiyo habari. Sijui na huyu alininyanyasa kazini. Na kuambia kama hujafunga hayo mafaili ya manunguniko, bado anwani yako inasoma vibaya.
Lakini nataka nikwambie, badilisha mtazamo wa manunguniko kwenye moyo wako. Anza kuona ya kwamba Mungu anakusudi katika maisha ya kwako, na kuna mahali ambako unaenda washindi wangepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Acha nikwambie hivi kwa neno la Bwana. Biblia inasema hivi, Yusufu aliposimama mbele ya Farao hakuhangaika na vitu ambavyo vilimjeruhi na vilivyopita. Alisimama akamwambia Farao, ndoto yako ni hii. Umeona mara mbili juu ya masuke saba yenye nguvu na masuke saba yaliyokonda. Umeona ng'ombe saba yaliyonona na ng'ombe saba waliokonda na wale wamemezwa. Nataka nikwambie kuna njaa miaka 7 ijayo, miaka 7 ya neema, baadaye miaka 7 ya njaa. Na baada ya hapo inalazimika utafute mtu mwenye akili akusanye vyakula kwa miaka 7. Na baada ya hapo nataka nikuhakikishie unaweza ukailisha dunia. Kwa hiyo tafuta mtu mwenye akili. Akamtafsiria ndoto yake Farao. My God, my Lord. Oh, alitumia only 3 minutes. Sisi watheolojia tunasema ndio presentation paper yenye impact all over the world. Hakuna presentation a very short, clear, powerful. Dakika tatu aliandika andiko proposal project ya kulisha dunia miaka 7. Alihakikisha kesi yake imeisha. Alihakikisha anapata binti, my God, anapata binti mrembo wa kutoka nyumba ya kuhani Potifera. Akapata binti ambaye hakulipa mahari juu ya kitchen party, send off pamoja na harusi, budget ya Farao. Hiyo haimuhusu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alihakikisha kwamba nguo ambazo amevaa za magereza hazirudi. Alihakikisha kwamba Potifa na mke wake wanapiga magoti wenyewe bila kutaka. Ndipo Biblia inasema Farao akamvalisha Yusufu mavazi, akamwambia watu wote wakamuona Yusufu amepandishwa kwenye gari la Farao na kwenye farasi ya kifalme, kwenye gari la kifalme. Aliletwa na karandinga ya polisi, aliondoka na gari ya kifalme. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? My God, my Lord. Na mimi ninatangaza kwenye madhabahu hii, acha kuwepo na divine changes in the name of Jesus. Pokea mabadiliko kwenye maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaopokea mabadiliko asubuhi ya leo? Nasema tena, pokea, halafu piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa Biblia inasema ya kwamba Yusufu akavuliwa vazi la nne, akavalishwa vazi la tano. Vazi la tano ambalo Biblia inasema ni kitani safi. Nisikilize, vazi la tano. Alikuja pale, sijui amevaa jinsi ya Black Jaguar, sijui alikuwa amevaa jinsi gani, sijui na t-shirt gani imeandikwa matatizo. Lakini alipofika pale, Biblia inasema hivi, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Ndugu zake walivua vazi moja, mke wa Potifa alivua vazi moja, lakini ndani ya nyumba ya Farao wala hakuvaa mwenyewe. Biblia inasema alivalishwa, kuanzia pete alivalishwa, kwenye mkufu alivalishwa, vazi la zambarau, vazi la heshima. Biblia inasema akamvika mavazi ya kitani safi, vazi la kitani alivalishwa. Niko hapa kwa neno la Bwana katika ibada hii, ninataka nikuhakikishia kwamba hata kama umepita kwenye mavazi yote manne, leo uvae vazi la tano. Wako wapi watu washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa hapa? Natangaza vazi la tano. Wako wapi watu wanaonielewa? Hebu punga mkono wako pamoja nami, piga kelele, sema vazi la tano. Hallelujah! My God, my Lord. Waliokuona na vazi la kwanza walikakudharau kivyao vyao. Waliokuona katika nyumba ya Potifa kivyao vyao. Waliokuona umevaa mavazi ya magereza kivyao vyao. Waliokuona umevaa mavazi ya Kimisri kivyao vyao.
Yote manne yamepita, lakini kuna vazi la tano. My God, my Lord. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, bado kuna vazi la tano, bado kuna vazi la tano. Nimeona watu ambao, my God, my Lord, wako wapi wafanyabiashara hapa? Wako wapi wafanyakazi hapa? Wako wapi wanawake hapa ambao wanasema bado tuna vazi la tano? Wako wapi wakina mama? Hivi ibada hii ina wanawake wanaosema bado nitavaa vazi la tano? Piga vigelegele Yesu asikie. Hallelujah. Mchungaji Limo, unaweza ukanidharau kwenye vazi la kwanza as much as you can. Unaweza ukanivua, unaweza ukalitia damu, unaweza kwenda kutapelia. Mchungaji Mwipile, unaweza ukavua na vazi la pili kwenye nyumba ya Potifa. Unaweza ukaninyanyasa kwenye vazi la magereza. Unaweza kuniona wa kawaida kwenye vazi la Egypt, lakini vazi la tano. Na mimi ninawatangazia biashara yako iwe na vazi la tano. Kwenye nyumba yako kuwe na vazi la tano. Kwenye mipango yako vazi la tano. Wako wapi watu wa vazi la tano hapa wanaosema vazi la tano? Piga vigelegele Yesu asi. Hallelujah. Woo! Hivi kuna watu hapa Temboni leo, watu wa vazi la tano wanaosema lazima nitaonekana kivingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautaonekana kama ilivyo kawaida, hautabakia pale kama ilivyo kawaida. Acha uwe na vazi la tano. Wako wapi washindi hapa? Woo! Wako wapi washindi hapa ambao wanasema ni mwendo wa vazi la tano? Wako wapi washarika wa Temboni wa mwendo wa vazi la tano? Wale walichukua, my God, my Lord. Ha! Ndugu zake waliondoka na vazi moja. Hehe. Walikuja kukuta Yusufu amevaa vazi la dhahabu. Walimkuta amevaa vazi la tano. Kuna watu waliamua kukusema sema wakachukua vitu vyako, wasubiri vazi la tano. Hivi kuna watu ambao wanalielewa sawa sawa. Kuna watu ambao wamekusema nyumbani, kuna waliokusema kazini, kuna waliokusema mtaani. Wataiona vazi la tano, hawatakufa mpaka waone vazi la tano. Woo! Potifa na mke wake ambao waliwatesa wakahakikisha Yusufu amevaa vazi la tatu la magereza. Wakahakikisha amevaa na namba za magereza. Ahimidiwe Bwana, kwa sababu saa ya vazi la tano Potifa na mke wake walipiga magoti wakati, my God, my Lord. Na mimi nataka nikwambie, waliobadilisha muonekano wako watakusoma kwenye vazi la tano. Lazima wakuone kwenye vazi la tano. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hey, hey, hey. Woo! Nisaidie kumwambia jirani yako tukutane kwenye vazi la tano. Hey, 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 hey. Hebu mwambie tukutane kwenye vazi la tano. Tukutane kwenye vazi la tano. Potifa umenitesa, Potifa umenifunga, Potifa umenisingizia kesi. Hatutaonana, tutaonana kwenye vazi. Tutaonana kwenye vazi la tano. Wako wapi watu wa vazi la tano hapa? Punga pamoja nami, punga tena, piga vigelegele. Haleluya, haleluya. Waliochukua barabara wachukue, waliochukua ardhi wachukue. Tutakutana kwenye vazi la tano, tutakutana kwenye vazi la tano. Wako wapi wazee wa kanisa hapa wa vazi la tano? Watu wa Temboni, vazi la tano. Haleluya. Hivi ulikuwa unasumbuka nini hasa? Vazi la nyumba ya Potifa la kazi gani? Vazi la Yakobo la kupimwa na kipimo cha futi na fundi cherehani wa kazi gani? Vazi la magereza la nini? Vazi la Egypt, la Misri la kazi gani? Vazi la tano hakuvaa peke yake, alivalishwa. Alivalishwa.
Na hakuvalishwa na mtu anayekunywa gongo anatetemeka. Farao alihusika kumvalisha vazi la tano. Hey, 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 hey. Hallelujah. Na mimi nataka nikwambie vazi la tano, Bwana akakuvalishe vazi la tano. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Biashara yako ione ikavae vazi la tano, kwenye familia yako vazi la tano, kwa watoto wako vazi la tano, kwenye ndoa yako vazi la tano, kwenye biashara. Wako wapi wafanya biashara hapa? Nasema vazi la tano, tena vazi la tano, halafu piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kama ninaona status zenu leo, naona kwenye status zenu leo, nawaona hivi live, nawaona watu watakaoandika pale, nisubirie vazi la tano. My God, my Lord, nisubirie vazi la tano kwenye kazi zangu, nisubirie vazi la tano. Wewe uliyenisema vibaya, nisubirie vazi la tano. Wewe uliyefikiri nimefulia, nisubirie vazi la tano, nione washindi wanaopiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwanza nataka kujua hapa. Nataka kuwauliza mbele za uso mtakatifu wa Mungu. Yupo mtu ambaye analo tumaini la vazi la tano kwenye maisha yake? Kama yupo na aseme niko hapa Bwana, niko hapa Jehova. Na kama ni hivyo ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Muonekano wako utabadilika. Hali yako ya kawaida itabadilika. Mipango yako itabadilika. Kiroho chako kitabadilika. Yaani hivi hivi hapa mchungaji, nina vimahubiri vyangu mchungaji Mwipile, hivi vimahubiri hapa vya kubabia babia ni kama niko kwenye vazi la kiraia, vazi la Kimisri. Nisubirini sasa nitakapovaa vazi la tano kitaeleweka kwa jina la Yesu. Nina mpango wa kuvaa vazi la tano. Hivi
Angebakia kwa babake angekuwa na vazi moja tu, lakini kitendo cha kutoka, mavazi yanakuja, mavazi yanakuja, mavazi yanakuja. Oh, natamani usibakie hapo ulipo, natamani usibakie hapo ulipo, natamani utoke hapo ulipo, maana vazi la baba litabakia kuwa la baba, lakini liko vazi la kifalme, lipo vazi lenye mamlaka. Ha, ha. Baba, pumzika kidogo, kunywa na maji. Nimeuona upako ukishuka, nimeona upako ukishuka. Ye, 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 ye. Haleluya, haleluya, Temboni, haleluya. Oh, sijasikia makofi na shangwe. Baba, lile vazi la kwanza lilovikwa, alivikwa na babake, lilikuwa ni vazi la kawaida, lilikuwa ni vazi la familia, lilikuwa ni vazi la kukataliwa, lilikuwa ni vazi la kuonewa, lilikuwa ni vazi la kutumbukizwa shimoni, lilikuwa ni vazi la kunyanyaswa. Alipoenda vazi la pili, lilikuwa ni vazi ambalo ndani yake Farao analiangalia kama vazi la utumwa. Alipoenda katika vazi la tatu kama vazi la kifungwa. Oh, nataka nikwambie asubuhi ya leo, hutakuwa tena katika maisha ya kifungwa, hutakuwa tena katika mavazi yaliyo dhaifu. Utavaa mavazi ya kifalme, utavaa mavazi ambayo ndani yake Yesu atainuliwa juu yako, Yesu atainuliwa juu yako. Hutabakia kuwa ulivyo leo, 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 wala sio kesho. Hebu subiri, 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 subiri nikwambie. Subiri nikwambie, Farao hakumwambia naenda kushona mavazi, alitoa likiwa lipo. Vazi lako lipo asubuhi ya leo. Vazi lako lipo asubuhi ya leo, wala halitaenda kushonwa, lipo asubuhi ya leo.
tena lipo la saizi ya kwako. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Mchungaji Mwipile. Piga vigelegele tena. Haya ya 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 ya. Hallelujah. Acha nitangaze kwa neno la Bwana, kama COVID 19 haisinge kuwepo na msukosuko wa dunia usinge kuwepo. Ungebakia kwenye level ile ile ya kifedha, ungebakia kwenye level ile ile ya biashara, ungebakia kwenye vazi lile ile. Leo vazi lako ni vazi la tano. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema vazi la tano? Piga makofi mengi tena, piga vigelegele. Vazi, vazi, vazi. Washindi wangepiga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Nimewahi kutoa ushuhuda huu, acha nikuambie tena. Kuna kijana mmoja alizaliwa huko Kongwa Dodoma, miaka ya chama cha SWAPO Namibia, wakiwa wanapigania uhuru, na Mwalimu Nyerere aliwaweka kwenye kambi ya wakimbizi pale Kongwa. Wakaenda kunywa gongo huko kijijini, kijana mmoja akazaliwa. Sasa baada ya kuzaliwa, mama yake akamlea. Wale wakimbizi wa Namibia wakaja wakaondoka, wakarudi kwao Namibia. Yule kijana akabakia na mama yake. Baadaye mama yake akaolewa na mwanaume mwingine. Kule akateseka, hakupelekwa shule, akawa anachunga tu huko Ugogoni Dodoma, huko ndani ndani Kongwa. Maisha yake akawa hivyo. Akapata tatizo la kidonda ndugu. Kwa hiyo yule baba wa kushukia au baba wa kambo akitaka kumwadhibu, anachukua gunzi, anasugua kile kidonda ndugu aguzi. Yule kijana akakimbia kutoka kuo vijijini huko Ugogoni, akakimbilia kanisa la KKKT pale Kongwa mjini miaka ya 90, wakati Sumaye akiwa waziri mkuu. Kwa hiyo amekaa pale akawa anaangalia mradi wa hostel ya kanisa na kufyeka fyeka kwenye michongoma ili pale kwa mchungaji apewe ugali, hana mshahara. Akakaa pale. Na baadaye kidogo waziri mkuu wa Namibia akaja hapa Tanzania kwa ajili ya kuleta salamu za shukrani na kuboresha jengo lile walilokaa ili liwe sekondari, kwa ajili ya kusema asante kwa Watanzania kwa mambo waliofanya kwa Wanamibia. Kwa hivyo shule ilikuwa imejengwa. Wakati wa ufunguzi, waziri mkuu wa Namibia akaja kutoka Namibia. Waziri mkuu ameenda, amekaa Namibia, ameoa, baadaye amezaa watoto wengine 8 wa kike, alikuwa hana mtoto wa kiume. Kila mara alikuwa anakumbukaga kwamba niliwahi kukaa Tanzania Kongwa, nilikuwa na mtoto wangu wa kiume. Kwa hiyo anakuja kukabidhi shule, lakini kubwa kabisa anatafuta mtoto wake wa kiume aliyemwacha Ugogoni. Wakaenda mpaka kwenye hivyo vijiji vya Maisha Plus huko. Sasa namwambia Sumaye, mimi nimekuja hapa lakini kwa kweli shughuli yako ya shule sifanyi safari yangu ya kuondoka hapa inatimia endapo nakwenda kwenye kijiji fulani tulikuwa tunakunywa gongo, nipeleke huko. Wakaenda kwenye hicho kijiji hapo uwanja wa Fisi. Balani kwamba waziri mkuu Sumaye na waziri mkuu wa Namibia wanatanguliwa na msafara wa maaskari na mabunduki na mapikipiki. Subutu wana kijiji. Hakuna, walikuta mapipa tu. Hakuna mtu. Watu wameondoka vibaya mno. Na mama yake ndio mtushaji mkuu wa gongo pale, lakini aliondoka. Wakaulizia ulizia, wakaambia kuna mjomba wake yuko shule fulani, mwalimu wa shule ya msingi. Akaenda pale wakamuuliza habari za kijana, akamwambia yuko KKKT Kongwa mjini, nimemwacha. Wakaja kwa mchungaji Kipingu sasa pale Kongwa. Mawaziri wawili wamejitambulisha pale, wameingia pale kwa heshima. Najua pia na wachungaji mpaka kukutana na mawaziri wakuu huko vijijini nako ni shida. Alipofika anauliza kuna kijana yuko hapa, mchungaji anadakia haraka haraka. Oh, ya, ni kweli kuna vijana waliomaliza chuo kikuu, kuna kijana wa mzee kiongozi wa kanisa, sijui kijana fahama, tuna mradi wa vijana. Hatuhitaji mradi wa vijana. Kuna kijana yuko hapa, tunaambiwa anakata michongoma hapa. Mchungaji akasema ana makosa gani? Ana makosa gani huyo kijana? Akamwambia hana kosa, tuonyeshe kwamba yuko wapi. Wakaenda wakamkuta amekula ugali wake, dagaa kauzu, kalala usingizi kwenye michongoma. Wanamuita hata haitiki. Wakaenda kumkuta, bahati nzuri wakamwamsha. Alipokutana na maskari, na anataka kutimua mbio tena. Anasema mimi sivuti bangi bwana, wala sinywi gongo jamani, mnanipeleka wapi? Anasema tukupeleke wapi? Kumwangalia ni kitenge cha Mbagala, binding type, Kati ya baba yake na yeye. Baba yake akamkumbatia na majasho yote, akamwambia wewe ni mtoto wangu, nilikuzaaga hapa. Akalia kwa uchungu. Jamaa anajiuliza, hivi nimeshakufa, niko mbinguni, paradiso? Anamwambia wewe, anasema wewe ni baba yangu ndio. Hata haelewi ni wewe ni, akamwambia umetokea wapi? Pale saluti zinapigwa. Unajua wakati mwingine mnasema wapambe nuksi, wapambe nuksi mahali fulani, lakini mahali pengine wanafaa. Wale wapambe, mtu anachukua msuti wake anaanza kumpanguza jasho nini. Wale unajua tena shughuli imeanza. Mchungaji anauliza nini? Anasema ni mwanangu, nimemtafuta kwa miaka mingi na hapa ninaomba tafadhali mtatupelekea salamu huko tulikotoka kwa wakwe zangu, nimeondoka na mtoto wangu. Akabadilisha mavazi ya kigogo. My, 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 my. Hallelujah. Akabadilisha mavazi ya kigogo, akabadilisha mavazi ya kibarua, akabadilisha mavazi, akaenda Dodoma ikulu pale ya Chamwino, akalowekwa kwenye omo iliyo na Powerful Plus kwanza ndani ya sinki. Ili kikwapa kimtoke. Alijikuta anakula chakula na mawaziri wakuu, Sumaye na waziri mkuu wa Namibia. Alijikuta pale anaheshimiwa. Anatoka huko anapita ikulu ya Dar es Salaam, anakula chakula cha dhifa ya jioni hapa na president na mawaziri. Anaondoka na kwenda Namibia, hakuna visa, hakuna passport, hakuna kibali, vazi la tano. My God, my Lord. Na mimi nataka niwaambie kwa neno la Bwana, acha ukavae vazi la tano. Ninawaombea ninyi wote hapa, Bwana awakumbuke, Bwana awavalishe vazi la tano. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Piga vigelegele vya shangwe. Haya ya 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 ya. Biblia inasema ya kwamba bado lipo tumaini. Jinsi Bwana atakavyoibadilisha taabu yako mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Jinsi Bwana atakavyobadilisha aibu yako mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Jinsi Bwana atakavyokupandisha mimi sijui, lakini kwamba atakupandisha ninajua, tena ni kwa hakika. Jinsi Bwana atakavyokuvalisha vazi la tano mimi sijui, lakini kwamba utavaa vazi la tano ninajua, tena ni kwa hakika. Piga vigelegele, haleluya, haleluya. Anwani yake iliyokuwa inasoma mwanakijiji ikasoma mtoto wa waziri mkuu wa Namibia even today. Anwani ya Yusufu iliyokuwa inasoma kama mfungwa aliye na kesi ya ubakaji, kibao kilibadilika akaitwa waziri mkuu. Mabibi na mabwana, tuko hapa leo na Mungu yupo hapa katika harambee hii. Kila mmoja, wazee wa kanisa, wachungaji, washarika wote, Mungu atengeneze anwani yetu tena kwa jina la Yesu. Mungu atengeneze anwani yetu. Tunapoenda kwenye kupledge, Bwana atengeneze anwani. Niko hapa, my God, unajua na mimi nimekuja na sadaka yangu. Nikamwambia mama mchungaji, twende na mimi tuwe na sisi, twende na sadaka yetu na familia yetu. Kwa nini? Bwana atengeneze anwani, arekebishe anwani yetu hapa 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 hapa. Bwana arekebishe anwani ya kwetu. Bwana arekebishe anwani ya kwetu. Mabibi na mabwana, tuko hapa leo, hatuna upako wa madhabahu hii na upako wa harambee hii, ni upako wa kuandika anwani. Wataisoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakisema hawajui Kiswahili wataisoma kwa Kiingereza. Wakisema hawajui Kiingereza wataisoma Kinyakyusa. Wakisema hawajui Kinyakyusa wataisoma Kisambaa. Wakisema hawajui Kisambaa wataisoma Kichaga. Vyovyote vile, lakini anwani itasomeka. Wako wapi watu wa anwani hapa? Haya ya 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 ya. Na mimi ninasimama hivi leo ninatangaza na iwe anwani mpya kwenye maisha ya kwako. Kwenye harambee hii Bwana kutengenezea anwani mpya. Ukituona tunatoa ni kwa sababu Bwana anatengeneza anwani mpya. Ukituona tunamtumikia Bwana, Jehova anatengeneza anwani mpya. Ukituona tunaendesha harambee hata wakati huu tunatengeneza anwani mpya. Na mimi ninawabariki kabla sijaondoka kwenye mimbara hii. Mungu Akutengenezea anwani mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye biashara yako Mungu atengeneze anwani mpya. Unapoenda kumtolea Bwana, unapoenda kununua vitu vilivyoletwa dhabihu na sadaka kwa ajili ya harambee, Bwana akatengeneza anwani ya kwako, uende ukavae vazi la tano. Wako wapi washindi wanaopokea, wanaosema amina, wanaosema amina? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Nataka kuomba kwa ajili yako. Haijalishi umepita kwenye mavazi ya aina gani, haijalishi wengine mnapitia kwenye financial crisis, economic crisis, family crisis, misukosuko ya kiuchumi, ya kifedha, misukosuko ya kifamilia, misukosuko kazini. Haijalishi hali yako ya kifedha ilivyo, nataka nikuombee kabla sijashuka hapa. Na najua jambo moja tu, ya kwamba Mungu atakuvalisha vazi la tano. Mungu atatengeneza anwani mpya, your true identity, namna ambavyo Mungu alikuandikia tangu unazaliwa itatokea kwenye maisha yako. Sema amina. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tazama, umesema na moyo wangu habari ya maisha yangu, kuiweka anwani mpya, anwani sahihi, utambulisho sahihi, true identity kwenye maisha ya kwangu. Leo ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema. Ikiwa kuna mahali pengine nimenungunika au nimetenda dhambi au nimekata tamaa, ninatubu e Bwana, nisamehe tangu leo, nioshe kwa damu yako. Tangu leo ninatangaza waziwazi katika ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho, tangu leo na nivalishwe mavazi, mavazi mapya, mavazi ya ushindi, vazi la tano, vazi la tano, vazi la tano kwenye maisha yangu, kwenye njia zangu, vazi la tano. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja roho za laana, roho za ufukara na jangwa na utasa na ukame na ukaufu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nira, kila kifungo, kila laana, achia hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sasa iandikwe anwani mpya, address mpya, utambulisho mpya kwenye maisha yangu. Tazama, ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya kwa damu ya Yesu. Tangu sasa na nimebarikiwa na nimeitwa heri na nitaitwa heri tangu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inua tu sauti yako. Pengine ni familia unapenda kuombea, au hali yako ya kiuchumi, au kampuni, au biashara. Hebu inua tu sauti yako, omba. Mwambie Bwana juu ya vazi la tano. Pengine unaumwa, pengine una magonjwa kwenye mwili wako, ni saa ya uponyaji. Inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Omba, inua sauti yako, omba, wala usinyamaze. Omba, ombea hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kifedha, hali yako. Hebu inua sauti yako, omba, mwambie Bwana, ninaweka nadhiri ya kukutolea, acha nikakutolee dhabihu na sadaka. Omba, nena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, angalia mikono hii iliyonyoshwa mbele za uso wako na kwenye madhabahu yako, e Bwana. Angalia watoto wako hawa, mabibi na mabwana, wanawake na wanaume walionyosha mikono yao, e Mungu wa rehema, mbele za uso wako mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninainua mikono yangu ya kichungaji juu yao. Angalia hawa ambao wamepita kwenye mashimo, Wengine wamepita kwenye vifungo, wengine wamevaa mavazi na muonekano wa aibu na fedheha, wanapita katika mapito magumu ya maisha yao. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, na sisi wachungaji na makuhani wako e Bwana, tunainua mikono yetu juu yao. Angalia hawa ambao wanapita katika hali ngumu ya kifedha, katika hali ngumu ya kiuchumi, katika hali ngumu ya kimaisha, ni hawa ninaowaombea. Angalia kazini na biashara zao, mambo ambayo amestaki na amekwama, wameogopa juu ya msukosuko ambao umeikumba dunia. Baba, ninasimama kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho la utasa, roho la ukame na ukaufu na jangwa, mateso ya kila namna, achia hivi leo, achia watu hawa, achia kwa damu ya Yesu. Baba, ndipo ninapoachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu. Damu ya Yesu ikapite ndani ya watoto wako hawa, magonjwa ya kila namna, madhaifu ya kila namna, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, haya toka, achia. Uvimbe wa kila namna, toka, achia. Magonjwa ya mauti, toka, achia. Mapepo ya kila namna, haya, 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 toka, toka. Tunaachilia moto wa Bwana, moto wa Jehova ni huo moto wa Bwana juu ya mapepo yote. Hukumu yenu imekuja, mapepo ya utasa, mapepo ya ufukara, toka, achia watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho adui ulikipanda ndani ya watu hawa, tunang'oa hayo mapando, tunang'oa hayo mapando ya kuzimu. Kila aina ya magonjwa, toeka, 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 toeka. Magonjwa yote, maumivu yote, toeka, toeka, toeka. Achia, jivue kwa damu ya Yesu. Achia, jivue kwa damu ya Yesu. Achia, jivue kwa damu ya Yesu. Baba, tunawaombea watoto wako hivi leo. Ninawaombea mikono hii, e Bwana, iliyonyoshwa kwenye madhabahu yako. Tazama mikono hii tunaitakasa madhabahuni pako, iwe ni mikono iliyooshwa kwa damu ya Yesu. Haitakuwa mikono iliyofungwa kiuchumi. Tunakata vitambaa vya sanda katika mikono yao kwa damu ya Yesu Kristo. Haitakuwa mikono tasa, haitakuwa mikono ya ujangwa, haitakuwa mikono ya ukame, haitakuwa mikono ya ukaufu, haitakuwa mikono ya uharibifu, haitakuwa mikono ya dhiki, haitakuwa mikono ya kupoteza. Tunaiosha mikono hii kwa damu ya Yesu, ikawe mikono ya kuzidisha na kuongeza, ikawe mikono ya kupata na kupokea, ikawe mikono ya baraka. Nami nimeombea biashara za watoto wako, nimeombea kampuni zao, nimeombea ofisi zao, uzao wa tumbo la huyu mama. Baba, ninawaombea kwenye madhabahu hii, kwenye huduma, karama, vipawa, vitu ulivyowekeza ndani yao, nimewaombea kwa neno la Bwana. Bwana, wabariki watoto wako, uwashindie, e Mungu wa rehema, uwashike, uwavushe, uwabariki baada ya msukosuko huu wa dunia. Bwana, bariki kazi za mikono ya watoto wako. Jehova, ninaombea sasa harambee hii ambayo tunakuja mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewaandaa kukutolea, e Bwana. Ninaombea wale ambao wataweka ahadi na nadhiri, na waombea wale ambao watanunua vitu vilivyoletwa hapa. Ninawaombea wale ambao hawana fedha lakini wataweka nadhiri kama Yakobo. Baba, ukafungue malango juu yao. Ninaombea kazi za mikono yao. Ninaombea sasa njia zao na mapito yao. Zikubali dhabihu na sadaka hizi. Bariki maisha ya watoto wako. Wabariki e Bwana Mungu Mwenyezi, waingiapo na watokapo. Zikubali dhabihu na sadaka hizi za harambee tunazozileta madhabahuni pako. Hizi zikawe sadaka, e Bwana, tunazisogeza mbele za uso wako. Zikawe sadaka, zikawe sadaka zenye kibali mbele za uso wako, e Bwana. Kubali dhabihu na sadaka yetu. Tubariki Mungu Mwenyezi sisi na sadaka yetu. Uipokee kwako mbinguni, e Bwana. Uipokee kwako mbinguni, e Mungu. Dhabihu na sadaka hii ya harambee uipokee Bwana, na uwabariki watoto wako. Ubariki kazi za mikono yao, ubariki njia zetu na mapito yetu. Utubariki e Bwana kuingia na kutoka kwetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina.
Watu wa vazi la tano waseme amina. Wanaompigia Jehova vigelegele waseme amina. Waliovaa vazi la tano wenye anwani mpya waseme amina. Piga tena haleluya. Mungu awabariki. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu.